Fanywa na Mheshimiwa Rais na kazi nilizofanya mimi kama mbunge wa jimbo la Morogoro mjini. Sisi tunafanya kazi kwa ilani, hatufanyi kazi kwa kuropoka. Ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2015-20 imetekelezwa kwa mafanikio makubwa sana. Serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imewaletea wananchi maendeleo ya uhakika kwenye jimbo la Morogoro mjini na Tanzania kwa ujumla. Rais Magufuli ndani ya miaka mitano ya uongozi wake ameifanya Tanzania kuwa ni taifa ambalo uchumi na maendeleo yake yanakuwa kwa kasi mno. Tunaposema Magufuli mitano tena, tuna sababu za msingi zifuatazo. Rais Magufuli ameongeza ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 mpaka kufikia trilioni 1.5 kwa mwezi mwaka 2020. Na ndio maana leo mambo yetu mengi tunafanya kwa pesa zetu wenyewe, hatutegemei misaada ya nje. Ni Rais Magufuli aliyejenga hospitali za wilaya nchi nzima 98 kwa bilioni 155. Na sisi Morogoro mjini awamu ya kwanza ametupatia milioni 650 ambazo tumeanza ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa kujenga jengo la OPD lenye ghorofa moja, na tayari ametuletea bilioni 1.5 kuendelea na ujenzi wa hospitali hiyo. Magufuli oye! Ni Rais Magufuli ameongeza upatikanaji wa madawa nchini nchi nzima kutoka asilimia 30 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 92 mwaka 2020. Bajeti ya afya imeongezeka kutoka bilioni 31 mwaka 2015 na kufikia bilioni 270 mwaka 2020. Kwa hiyo uwezo wa madawa katika hospitali, uwezo wa kujenga hospitali zetu ni mkubwa mno. Ndani ya miaka mitano amejenga bwawa la ufufuaji umeme la Mwalimu Nyerere utakaozalisha umeme zaidi ya megawati 2100. Magufuli oye! Rais Magufuli anajenga reli ya mwendo kasi kilomita 300 kutoka Dar mpaka Morogoro. Ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 95. Na kilomita 422 kutoka Morogoro mpaka Dodoma. Ujenzi umefikia asilimia zaidi ya 40. Jumla ya mradi huu ni kilomita 1457. Mradi huu utakaogharimu trilioni 14 za Tanzania kwa kata ya Lukobe pamoja na manispaa ya Morogoro. Reli hii itakuza uchumi sana kwa wananchi kuweza kufanya biashara mbalimbali kwenye stesheni za reli hii ambayo itakuwa Lukobe. Kwa hiyo uchumi wa Lukobe na manispaa utaongezeka kwa wananchi. Ametoa jumla ya trilioni 1 kugharamia mpango wa elimu bila ada kwa shule za msingi na sekondari nchi nzima. Na sisi hapa Morogoro mjini ni mashahidi, shuleni watoto wanasoma bila ada. Ni Rais Magufuli ndani ya miaka mitano. Nataka nisome bilioni 185 zinatumika vipi. Jumla ya bilioni 132 zitatumika na wananchi takriban 574,000 watanufaika na mradi huu, kwa maana ni Morogoro nzima. Awamu ya kwanza utahusisha shughuli zenye matokeo ya haraka kama ujenzi wa mtambo mpya wa kutibu maji Mafiga utakaozalisha lita milioni 54 kutoka lita milioni 27.
Yaani maji yatatoka mara mbili yanapotoka sasa hivi. Utanuzi wa huduma za maji kwa kilomita 79 maeneo yasiyokuwa na huduma. Yaani maeneo yasiyokuwa na huduma ya maji, miundombinu itakwenda na huduma ya maji itapatikana. Kujenga vituo viwili vya kusukuma maji, yaani nguvu ya maji kuja Lukobe kuko juu, nayo vile vile yatafika kutoka mjini, na haya ya Mguru wa Ndege nayo mtapata. Kwa hiyo Lukobe maji bwerere yatakuwa. Aidha, awamu ya pili ya mradi huu inatarajia kutumia bilioni 42.5 na itajikita zaidi katika kuongeza vyanzo mbadala vya maji ikiwemo kuangalia uwezekano wa kutanua bwawa la Mindu na utafutaji wa maji chini ya ardhi. Pia tuna miradi midogo midogo kama ifuatayo. Kuna mradi wa maji Magadu utagharimu bilioni 1.7, utasaidia wakazi 13,000. Mradi wa maji Bigwa kwa zaidi ya bilioni 2 utahudumia wakazi 31,000 pamoja na wananchi wa Kilakala. Mradi wa maji Mindu kwa zaidi ya bilioni 2.9 utahudumia zaidi ya wakazi 10,000. Naamini na tunaamini miradi hii yote karibu 7 itakapokamilika, upatikanaji wa maji ndani ya jimbo la Morogoro mjini utafikia 95%.